Kuna siku tulipiga watu wa Raila hapo Kamukunji, na tulikuwa tumetumwa na Uhuru hapo Kamukunji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mbunge mmoja tukatoka kabisa mpaka watu wa Raila wakatoka. Tulipoenda nikapigiwa na mbunge mmoja simu, akaniambia kuja Serena nikununulie chai. Kwenda kuangalia kona moja, nikaona ule ni Uhuru na ule ni Raila. Wanakunywa chai pamoja. Na huko chini tumeuana, tumepigana. Please my brothers, maintain peace.
Thank you.
There is nothing that is very important. Hakuna tribe ingine. Kenya tuko na two tribes. Tribe ya wale walionazo na tribe yenye hawana. Hapa chini Soweto nilikuwa nakaa hapa chini Soweto. Nimeuza chang'aa sana hapa. Tulikuwa tunauzia Wajaluo, Wakamba, Wakikuyu hapa chini. Alafu nikitoka hapa nikienda Serena Hotel, unakuta sasa huyu mkubwa mwenye ndi tulikuwa anasema, umeona venye nimekufanya? Umeona? Usijaribu kucheza na mimi. Sasa hiyo kuna mtu ako Kenyatta, mtoto wa maskini. Wao wanakula nyama, wao wanakunywa nyama. These people, they are animals. Ni watu wabaya. My brothers and my sisters, don't lift. Usichukue mawe urushie Mkikuyu, urushie Mjaluo, urushie Mkamba. These they are only brothers unaweza kuishi na wao. Wakati huo tumepigana, tumepigana, tulikuwa tunaenda tunaanza kutafuta kuchanga pesa ya kupeleka mwenzetu Kisumu. Hiyo story inaisha ya kupigana jana, Mkikuyu anatoa pesa yake ya kupeleka maiti Kisumu, which is very painful. Mnaenda mnazika, tena mnakuja mnaua mwingine because of somebody who does not care about you, somebody who does not love you. Unaona mtu ameweka kitu yake ati ni ya one term hapa, unamchoma, ama ni two term hapa, unamchoma. What does it help you? What does it make you? You can't achieve anything. You can never be successful by killing anybody. By throwing a stone kwa sababu huyo ni Mkikuyu. Naonanga wengine wanasema wao Wakikuyu walikuwa, hawa Wajaluo walikuwa. Ni nani alileta narrative ya Wakikuyu na Wajaluo? Si ni familia moja? Ni familia moja ndio ilete familia mbili. Ndizo zileta narrative ya Mjaluo na Mkikuyu. Lakini wakikuta kule wanaitanaga brother. Kuna siku tulipiga watu Kamukunji. Acha niwatobolea siri kidogo. Nitoboe.
Toboa.
Kuna siku tulipiga watu wa Raila hapo Kamukunji. Na tulikuwa tumetumwa na Uhuru hapo Kamukunji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mbunge mmoja tukatoka kabisa mpaka watu wa Raila wakatoka. Tulipoenda nikapigiwa na mbunge mmoja simu, akaniambia kuja Serena nikununulie chai. Kwenda kuangalia kona moja, nikaona ule ni Uhuru na ule ni Raila. Wanakunywa chai pamoja. Na huko chini tumeuana, tumepigana. Please my brothers, maintain peace.
Thank you.
There is nothing that is very important. Hakuna tribe ingine. Kenya tuko na two tribes. Tribe ya wale walionazo na tribe yenye hawana. Hapa chini Soweto nilikuwa nakaa hapa chini Soweto. Nimeuza chang'aa sana hapa. Tulikuwa tunauzia Wajaluo, Wakamba, Wakikuyu hapa chini. Tulikuwa tunaiba. Hii kiwanja ilikuwaga yangu. Sijui mnasemanga ni yenu namna gani. Hii kiwanja yote ilikuwaga yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hapa hii kiwanja iko na Mjaluo, iko na Mkamba, iko na Mkalenjin. Wote wako hapa. Inakuangaje wakati wa election ndio huyu anakuwa Mjaluo, huyu anakuwa Mkikuyu? Mimi kwangu house gari yangu ni Mluya. Makanika wa gari yangu ni Mjaluo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Gardener wangu ni Mkisii. Lakini ikifika wakati wa kura, house girl nimemwachia watoto wangu, nimemwachia nyumba yangu, sijafunga hata bedroom, na ni Mluya. Kule nje ni Mjaluo wako huko nje. Wakikuyu ndio tuko nao tukitembea huko. Lakini ikifika wakati wa siasa ndio nasema Kemojaluo gege. Sasa hiyo ndio naanza kuona yule mtu nimemwachia watoto wangu for one year, ndio naona kuona ni mbaya. Fungukeni macho. There is a song ile inaimbagwa na Bob Marley. Emancipate yourself from mental slavery. None but yourself can free your minds, because none of them can stop the time. DJ weka hiyo.
DJ uko na hiyo? Hey, none of you are
It is not tribal.
And I will see
Sikilizeni. It is not tribal. It is not who you are. It is that we are Kenyans. Are you getting me? We are nini? We are Kenyans. Naonanga timu ya Gor Mahia ikienda kucheza nje, Wakikuyu na Wajaluo wote tunashikana tukisupport timu ya Kenya. Hii ukabila inakujangia wapi? Why do you kill your brother? Why do you destroy nyumba ya brother yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi watakubali tumalize hii kitu kabisa, tuseme hakuna ukabila tena? Hakuna ukabila tena. Inua tu mkono kama unapenda ukabila. Mnataka kuchoma nyumba za watu? Mnataka kuuana?
Shindwe.
No, mimi I've been to prison 52 times.
Nimefungwa mara 52. Mwili yangu nimepigwa risasi 12. Bwana Yesu asifiwe sana. But all this, hakuna kitu kimoja kilinisaidia kutoka being a bull. Saa hizi niko kanisani, mnaona mkutano nimeleta hapa na ninazunguka Kenya mzima kusema ya kwamba wewe mtu wa Sifuna kaa na Sifuna, wewe mtu wa Gachagua kaa na Gachagua, wewe mtu wa Ruto kaa na Ruto. Tukienda pale tupige kura, huyu atachaguliwa akuwe president wetu. Si Ruto ni president wa Kenya? Si bado ni president? Si anatumia pesa yako? Hapa sasa, kwa sababu wewe humpendi, yeye ndio umwambie asitumie pesa yako. Anaitumia, anakomboa ndege private jet na pesa ya nani? Utadu. Namba 2, Gachagua walikosana na nani?
Na Ruto.
Watu waambie walikosania nini? Tuache vitina ya Wakikuyu hapa na nini, walikosana wawili. Watu waambie mlikosania wapi? Maana mlikuwa brothers. Kwa sababu mbeleni hapo tuliambiwa na Uhuru Raila ni Kimogoroki. Si ndio tuliambiwa Raila ni Mogoroki?
Yes.
Na tukakubali sisi waliokuwa ni wa Mogoroki. Eventually Raila akakuja, my brother. Huyu ndio tunataka kuchagua. Sasa mimi nikauliza Uhuru point blank, nikamwambia tupatie barua ya Raila ya Mathare. Aliponea wapi? Maana wewe ulituambia ni Mogoroki. Aliponea wapi? Tupatie barua. Ndio kwa maana tukaenda kwa Kasongo. Sasa angalia ile shida tulijiletea kutoka kwa Kasongo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Let us think sober. Weka Ukikuyu wako chini, weka Ujaruo chini, weka Uluhya chini, tuangalie nchi yetu, tulinde. The future is you. Raila baba amepumzika, si ndio? Tumewachwa sisi vijana. Unanichukia kwa nini? Unanipiga mawe kwa nini?
Hii ni hii.
We are brothers. We are sisters. We are one country.
Hiyo itaenda bure.
There is no any other country unaweza kwenda.
Umjui huyo jamaa. Unajua jamaa?
Mimi hakuna country sijaenda kujificha kama asylum.
Kweli.
It is painful to be asylum seeker.
Okinyo.
Very painful.
Anza na hiyo.
Uliza Msudanisi hapa atakwambia.
Anza na hiyo.
Let's build one nation. Wakikuja kutuletea shida zao, kama wakiambia tuende kwa maandamano ya kuchoma magari, wacha mtoto wa Gachagua atuongoze.
Nikupe title.
Wacha mtoto wa Ruto atuongoze.
Ndio mlango bosses.
Ndio wakue mbele yetu.
Ndio.
Wakule tear gas kwenye tunakula tear gas and then we move forward. Hata mtoto wa Orengo
Unaona
Eh.
atuongoze.
penye amesema Uhuru alimtuma attack Raila.
Kila mtoto wa mwanasiasa. Mimi nimekuja na mtoto wangu, natembea na mtoto wangu, kuja.
Hata wa Matiang'i.
Kuja.
Amina.
Mimi natembea na mtoto wangu, namwambia this is the way.
Ah.
Kama tutapigwa tear gas, tutapigwa na yeye. Kama tarushwa na mawe, tarushwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Siwachangi mtoto wangu nyuma, tunatembea pamoja na yeye.
You look together. You look together.
So Orengo akikuja aparedi watoto wake. Nani mwingine akikuja aparedi watoto wake. Waambie sasa tuendeni maandamano. Ile song iko tayari? Mimi nataka kuondoka.
Oh, pirates, yes, they rob I.
Sikiliza hiyo.